Ule moyo ukitolewa pale ndani ya mwaka mmoja uliobaki kuisha, nitatoweka kabisa katika ile eneo. Ikibidi uweke eneo karibu zaidi, itakuwa rahisi sisi kwetu kuichukua hiyo hazina. Wewe ni wa kipekee sana Mansa. Sasa kwa nini ifungiwe katika eneo dogo na kuwanufaisha watu wachache na wakati wahitaji ni wengi?
Ile hazina ndio moyo wa yule kiumbe, anahisi ana nguvu za kimiungu zinazomwezesha kuwalinda wanakijiji hiki.
Tunachukua ile hazina pale.
Imebakia mwaka mmoja tu zile nguvu zimtoke, na atakuwa mtu wa kawaida sana kama wanakijiji wengine, na zile nguvu zikimtoka zinahamia kwenye ile hazina.
Lakini hatuwezi kusubiri kwa kipindi chote hicho.
Na ni nani mwenye uhakika na hayo yote? Kama nguvu kuongezeka zitaongezeka hazina ikiwa mikononi mwetu. Na vipi, umeshajua kuhusu udhaifu wake? Na leo ndio ilikuwa siku ya mwisho kukaa hapa kijijini. Kesho wewe ndio utakayetuongoza mpaka pale kwenye hiyo hazina. Tumeelewana?
Mtawala, nimeona kiumbe cha ajabu kinaua mtu.
Kiumbe cha ajabu?
Ndiyo.
Wapi?
Kule msituni.
Haya, twendeni. Ingia ndani. Hawapo.
Martha ni binti yako,